Mr. Othman akaongezea kwa kusema, ukweli ni kwamba hii ndoa imeshaoza, haifai tena, ni bora ivunjwe tu. Joseph akasema, baba usiseme hivyo mwana, mama nyamaza, usilie, nyamaza mama yangu. Joseph akamfuta machozi Bi Fatma, huku Mr. Othman akisema kwa jazba, unataka nisemaje sasa Joseph? Huyu mwanamke leo unatoa taraka mbele. Kabla Mr. Othman hajamaliza kuongea, ndipo Joseph alipomshika mkono baba yake mdogo huyo, akatoka naye kule jikoni huku akisema, baba, hebu njoo kwanza tuongee huku tafadhali. Joseph na Mr. Othman wakatoka nje na kwenda kusimama kwenye parking ya magari. Ndipo Joseph akasema, baba, sasa hali ni maneno gani unayoongea pale mbele ya mama mkwe wangu? Mr. Othman akamjibu, sasa wewe ulitaka niongee nini? Eh? Ulitaka niongee nini mwanangu? Ina maana wewe unataka uendelee kuteseka na hii ndoa? Eh? Mbona wanawake wapo wengi sana mwanangu? Kwa nini unataka uendelee kuteseka na hii ndoa kwa huyu mwanamke ambaye ndoa imeshamshinda kwa ufupi? Joseph akamjibu, baba, ujue mimi nimewaita hapa kuja kusuluhisha. Mr. Othman akasema kwa ukali, kuna ndoa ya kusuluhisha lakini sio hii yenu. Eh? Hapa kwenu Joseph hakuna ndoa ya kusuluhisha. Sijui unanielewa? Halafu usisahau kuwa wewe ndiye mwanaume. Sasa kwa nini mkeo akupelekeshe wakati wewe ndiye unaitakiwa kuwa kichwa cha hii familia? Wewe ndio ulitoa mahari na wewe ndiye uliyemuoa yeye na sio yeye aliyekuoa wewe. Hili jambo la mkeo kulala nje ya nyumba yako bila kukuaga ni dhahiri kuwa ndoa yenu imeoza. Mwanamke hakufai huyu. Maana yeye anajiona kwamba yeye ndo mwanaume kwako, ndio maana anajidiriki hadi kulala nje ya nyumba yenu. Kwanza hata jana umetuambia pale na mama yake kuwa munalala vyumba tofauti, hakuna unyumba yani kati yenu. Huyo yani mwanangu bwana kasha kupanda kichwani huyo mwanamke. Kinachotakiwa ni kumpa taraka arudi kijijini na mama yake. Joseph akamjibu kwa upole sana, baba, nampenda mke wangu, na usisahau kuwa jana nimewaeleza sababu ya mke wangu kubadilika kuwa hivyo. Ukiachana na makosa yake yoyote anayofanya mke wangu, lakini mimi mwanao ndiye nilianza kumkosea yeye. Ninachotaka ni kusuluhisha maisha yetu ya ndoa yarudi kama ilivyokuwa zamani na sio kutuachanisha. Sijui unanielewa hapo babangu. Mr. Othman akamtazama Joseph kwa macho makali, kisha akashusha pumzi na kusema, sawa, nimekuelewa mwanangu. Baada ya hapo Joseph na Mr. Othman wakarudi ndani, ikiwa muda huo Sara ndo amefika katika hospitali ya Muhimbili. Moja kwa moja akaenda ofisini kwa Dr. Gerard, ambako mara baada ya kufika kule hakumkuta. Hivyo akaanza kuondoka kuelekea ofisini kwake, ambapo wakati anapita mbele ya chumba cha vikao ndipo akamuona Dr. Gerard akiwa anahojiwa na askari polisi wawili. Muda huo Faraji akawa ndo anafika katika hospitali ya Madonna, akaonana na daktari anayemtibu Agnesi, ambaye alianza kumwambia, mgonjwa wako anaendelea vizuri kabisa, tumemchunguza zaidi majeraha yake ya ndani. Tumeona kuwa ni majeraha madogo, sio makubwa, lakini licha ya kuwa ni majeraha madogo, kuna hatari ya kuweza kupoteza ujauzito alionao. Zaidi ya hapo, kila kitu kinaendelea vizuri, nadhani twende hata japo kamuone. Faraji akaongozana na daktari kwenda kumuona Agnesi, na baada ya hapo akaondoka zake kurudi hotelini.
Muda huo askari polisi mwingine akawa yuko nyumbani kwa Bi Grace anawahoji kuhusu kupotea kwa Dr. Yusufu, ambapo askari polisi alimuuliza Jeni, labda Jeni, unaweza kutuambia kwamba kuna mtu yeyote ambaye alikuwa hana maelewano mazuri na Dr. Yusufu? Jeni akanyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, alafu ghafla akaonekana kushtuka, ndipo akaanza kusema,
Ima, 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 ya ni Ima huyu.
Jeni akanyanyuka haraka na kutaka kutoka nje, lakini Mariamu aliwahi kumkamata mkono huku akimuuliza.
Jeni, unataka kwenda wapi sasa?
Jeni akamjibu kwa hasira.
Dada, niache, nimeshajua aliyefanya mambo haya yote, niache dada yangu.
Askari polisi akasema, Jeni, hebu kaa kwanza pale tuweze kuzungumza vizuri zaidi ili tuweze kupata mwafaka wa kumpata Dr. Yusuf tafadhali. Mariamu akamsihi mdogo wake kukaa chini. Ndipo Jeni alirudi kukaa kwenye kochi. Alafu askari polisi akamuuliza, huyo Emmanuel ulomtaja ni nani? Jeni akajibu huku amekunja sura kwa hasira kali.
Ni ex-husband wangu ambaye ndiye aliyekuwa anagombana sana na Yusufu. Alishanitamkia kuwa Yusufu hatonioa, labda kama yeye sio Emmanuel. Najua ni yeye tu, yeye ndiye atakayekuwa ameficha Yusufu ili mradi tu kutaka sherehe yangu mimi na Yusufu isiweze kuendelea, kwa sababu yeye bado ananipenda na bado ananihitaji. Mimi najua ni yeye Ima, hakuna mwingine, ni Ima tu huyu.
Mariamu akasema,
Jeni, hapo kwa Emmanuel mimi nimesema hapana. Yaani nasema hapana kabisa, kwa sababu leo asubuhi wakati shemeji yako namtoa hapo nje, alipigiwa simu na bosi wake ambaye ni dada yake Emmanuel, akamwambia kwamba yeye hawezi kufika ofisini kwa sababu anamuuguza mdogo wake.
Jeni alishtuka na kugeuka kumtazama dada yake kwa mshangao, kisha akasema kwa upole,
Sasa kama Ima anaumwa, basi mimi sina mwingine nayemfahamu kuwa na ugomvi na Dr. Yusufu.
Baada ya hapo askari polisi aliwashukuru Jeni, Mariamu na Bi Grace, alafu akaondoka kwenda nyumbani kwa Bi Mwanaidi kuwahoji pia. Muda huo Farahani yupo katika wodi aliyokuwa amelazwa, akiwa ndo anavaa viatu kwa ajili ya kuondoka. Mara mlango ukafunguliwa, akaingia Nancy huku akisema,
Farahani, umeshamaliza kujiandaa tuondoke?
Farahani akamjibu, Ya, nipo tayari. Vipi na mama ameshamaliza kujiandaa? Nancy akamsogelea Farahani na kuanza kumweka kola ya shati vizuri huku akimjibu,
Ya, mama yako yuko tayari. Tunamsubiri daktari amletee cheti chake. Hapa sasa uko vizuri bibi wangu, umependeza. Haya, twende basi kwa mama Farahani.
Farahani akamshika mkono Nancy na kumwambia, kabla hatujaondoka humu ndani, umeshaanza kufanya taratibu za kutoa hiyo mimba? Nancy akamtazama Farahani kwa mshangao huku akimjibu,
Yaani ndio kwanza tumeingia Bongo jana usiku na tumefikia haya maswaibu ambayo wewe unaumwa na mama yako. Haya, hizo taratibu unazotaka wewe unazoniuliza kama nitakuwa nimefanya, niwe nimezifanya saa ngapi? Halafu mchana huu unaniuliza hiyo mipango kweli?
Farahani akasema, Unatakiwa kufanya haraka kabla baba hajagundua kuwa wewe ni mjamzito. Nancy akatabasamu, kisha akamsogelea Farahani karibu kabisa, huku akimwambia kwa sauti legevu.
Ondoa shaka mpenzi wangu, unajua jinsi ninavyokupenda Farahani. Sasa
Kabla hajamaliza kuongea, huku Farahani alimsukuma Nancy nyuma na kusema kwa hasira, hakuna cha sasa. Kwanza usinisogelee hivyo. Hapa nachotaka kujua ni kwamba hiyo mimba utatoa lini? Nancy akamshika mkono Farahani na kusema,
hebu twende bwana. Kama mimi nishakwambia nitatoa, elewa kuwa nitatoa. Sasa shida ni nini?
Nancy na Farahani wakatoka kule odini na kwenda katika wodi aliyolazwa Evelyn. Wakakuta Dr. Gerard anampatia vidonge Evelyn, huku akimwambia, hivi ni vidonge vya kuongeza damu, na kama nilivyokuambia unatakiwa kuanza kuhudhuria kliniki mapema. Dr. Gerard aliposema hivyo, huku Farahani na Nancy wakashtuka. Wakati huo Evelyn akiinamisha uso chini na Mr. Mahaha akazuga kwa kugeuza sura pembeni. Sugar Mama